Mawakili wa tume ya uchaguzi nchini IEBC wamewataka majaji wa mahakama ya upeo kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa kupinga matokeo ya urais, wakitaja madai ya takwimu kuvurugwa na idadi ya kura kubadilishwa kama hekaya. Kulingana na jopo la mawakili wa IEBC, mitambo ya kupeperusha matokeo ilikuwa salama. Na kuhusu suala la iwapo rais mteule William Ruto alipata zaidi ya asilimia 50 ya kura zilizopigwa, tume ya IEBC imetetea takwimu zake, kama anavyoarifu sasa Francis Gachuri.
Siku ya pili ya vikao vya mahakama ya upeo, mawakili wa tume ya uchaguzi nchini IEBC na wenzao wanaomwakilisha rais mteule William Ruto wakipata nafasi ya kujibu madai ya kuvurugwa kwa takwimu za mchuano wa Ikulu ulioandaliwa tarehe 9 mwezi uliopita. Waliowasilisha kesi akiwemo mgombea urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua wamedai teknolojia ya IEBC iliingiliwa na matokeo kukarabatiwa ili kumfaidi Ruto.
And I urge the court to interact with the public portal. I want to confirm to the court 800 million persons access our portal. It did not even blink for a second. Its security, its firewalls, and the SOC are military grade. And in fact, a lot of the allegations that are coming from the other side is people are so frustrated in trying to hack our system is, why is your system so good?
The indication or the allegation appears to be that somebody intercepted the system or broke into this system, downloaded this form, altered this form, uploaded it again, and sent it or transmitted it to the National Tallying Center. Like I said, when eventually we have an opportunity to look at the details that we have submitted, including the KIEMS returns, it will be apparent that there was no such intrusion.
Mawakili wa IEBC wakiwarai majaji 7 wa mahakama ya upeo kupuuzilia mbali madai ya udukuzi wa teknolojia ya IEBC iliyotumika kupeperusha matokeo kutoka vituo vya kupigia kura hadi mtandao wa tume na hatimaye kuhakikiwa katika kituo cha kitaifa cha kujumlisha matokeo kilichokuwa katika ukumbi wa Bomas.
An allegation was made that a JPEG of handwritten document can be converted to CSV, amended, on a form that has signatures and watermark, and converted back to PDF and uploaded. If such technology exists, we actually want to buy its patent. It's actually impossible to do that.
Nobody is saying that the number that was declared by the chairman is wrong, because according to us, the numbers achieved by the president-elect is different because they have calculated it. The number achieved by the second was a different number because they have calculated it. Nobody is talking numbers here. All that they are saying is trying to challenge the process that went on at the National Tallying Center. But nobody is saying that any particular number is wrong.
Jaji Mkuu Martha Koome na majaji wenza wakitakiwa kusisitiza msimamo wa mahakama mwaka 2017 kuwa vituo vya kupigia kura ndiyo kitovu cha uchaguzi na matokeo ya urais yaliyotangazwa katika vituo 46,229 ndiyo halali.
And the outcome of the voting is determined on the same day. It is filled in Form 34A. It is pasted on the doors of each and every polling station. Now, the important thing here is that there is not a single affidavit or evidence that has been placed before you by anybody who says that the results that were pasted on the doors of every polling station, the Form 34A, is different from the ones that were announced or declared by the chairperson at the National Tallying Center.
Lipo pia suala la iwapo Ruto alijizolea zaidi ya asilimia 50 ya kura zote zilizopigwa ili kutangazwa rais mteule kwa mujibu wa katiba na utaratibu wa kushughulikia kura 113,614 zilizoharibika.
So to 50 plus 1, the court made its determination in 2013 on the votes cast and valid votes and the rejected ballots, rejected and not votes. Votes is an authentication of preference.
There's nothing called rejected votes. That's a rejected ballot. The court emphatically made that decision in 2013 and in 2017. To the petitioner's answer as to that, I think the simple answer will be get over it.
A vote that is rejected, a vote that is spoiled, does not express a choice and therefore cannot count for anything. This court pronounced itself again in 2017. My lords, we cannot keep coming back before you and asking you the same question. You have answered it twice. I don't think I need to say more about it.
Aidha, mawakili wa tume wakijibu swali la maeneo 27 ya ubunge ambayo matokeo yake hayakuwa yametangazwa kabla ya kitendawili cha mshindi katika mchuano wa Ikulu kuteguliwa, wakilaumu vurumai iliyozuka Bomas, huku wakiwanyooshea kidole cha lawama wafuasi wa Odinga.
And it cannot fall from the lips of those people who tried to stop that process to come before you and say some 27, the results of 27 constituents were not publicly announced, and yet you know you are the one who precipitated a situation where there was disorder, there was chaos. And this chairperson and the members of the commissions were now in fear for their lives. How do you tell them to still turn up and come and undertake an act that you have prevented from happening?
Yote 9, 10 ni majibu kuhusu idadi ya wapiga kura walioshiriki katika uchaguzi wa urais na iwapo takwimu hizo zilibadilika ili kuafiki matokeo yaliyokusudiwa.
When all the KIEMS have returns have come from all the polling stations, the number of persons identified, that is the last number on the table, 14,239,862. As against the total registered voters in those stations which reuse the KIEMS, 22,005,541, giving a turnout of 64.7103. You notice, Your Ladyship, we haven't included the manual count.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.